E bwana, leo ni siku nyingine ya pacha wa Kariakoo akiwa dimbani kuhakikisha anatetea kile ambacho waliweza kukipata ugenini. Hapa nazungumzia ni Simba Sport Club. Leo hii atakuwa dimbani dhidi ya Gaborone kutoka kule Botswana kuhakikisha kwamba anatetea kile ambacho alikipata ugenini. Alishinda bao 1-0. Ni bao moja tu ndio bao pekee la ushindi pia. Je, mnyama Simba leo hii atakwenda kutetea kile ambacho alikipata kule Gaborone ama anakwenda kuangukia pua? Tunakwenda kutizama mchezo huu wa leo kwa sababu leo hii Simba anakwenda uwanjani akiwa na kocha mpya. Kumbuka kocha yule ambaye alipata ushindi wa bao hilo alikuwa ni Fadlu Davids. Baada tu ya kumaliza mechi ile siku ile aliweza kuondoka. Je, wanafikiri leo itakuwaje? Mohamed Morocco, Sulemani Matola pamoja na bench zima la fundi watakwenda kuonesha kila ambacho wameaminiwa. E bwana, asante sana. Hii ni Hot Drop TV. Kama bado hujaungana na sisi, basi nikwambie kitu kimoja tu. Hakikisha unaungana na sisi kwa kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Hakikisha unatufollow ili kusudi uwe karibu zaidi na kurasa zetu kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi za kimichezo, kisiasa, kijamii, kila kitu. Lakini pia hakikisha una subscribe kwenye YouTube yetu. Chini hapo ya video utaona neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hapo alafu alama kengele, twende sawa kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo, burudani na vitu vingine. Au sio bana? Yes, leo hii Simba Sport Club atakuwa uwanjani dhidi ya Gaborone kutoka kule nchini Botswana, ikiwa ni hatua za mwanzoni kabisa za mechi za CAF Champions League. Je, Simba atakwenda kutetea? Ndio swali ambalo linagonga kwenye vichwa vya mashabiki wa Simba Sport Club kwa siku hii ya leo, kwa sababu ushindi wa mwanzoni ulikuwa ni wa kocha Fadlu Davids. Baada ya hapo kocha Kala Nyoya, kocha Kala Kona kaondoka zake, hivi sasa yuko huko Raja Casablanca, ni kama kocha mkuu. Hivi sasa timu iko chini ya Hemedi Morocco pamoja na Sulemani Matola. Je, mashabiki wana imani na Hemedi Morocco? Vipi kuhusu Sulemani Matola? Vipi kuhusu timu yao? Leo watakwenda kushinda dhidi ya Gaborone. Ni timu ambayo ni ngumu kiasi. Tunaona hata mechi ya kwanza namna ambavyo Simba ili struggle kuweza kupata matokeo. Mechi itakuwa ni majira saa 10 za jioni pale Benjamin Mkapa, lakini mechi hii cha kushangaza ama cha kuogofya zaidi inakwenda kuchezwa ndani ya kuta au ndani ya geti, yani geti zikiwa zimefungwa kutokana na adhabu ya CAF, mashabiki kubehave vibaya wakiwa uwanjani, hivyo CAF wakaamua kufungia mashabiki kuweza kwenda uwanjani kwa mechi hii. Hii ni kitu ambacho inaumiza wana Simba, lakini klabu na uongozi wa Simba Sport Club umeandaa utaratibu wa namna gani mashabiki wanaweza wakashiriki pamoja kuitizama mechi hiyo. Hivyo wameandaa eneo la Coco Beach, wataweka big screen ama screen kubwa ambayo mashabiki wote ambao wataweza kufika Coco Beach wataweza kuitizama mechi ya leo na wataweza kuenjoy mechi ya leo kupitia big screen na sio uwanjani kama ambavyo wamezoea. Mashabiki wa Simba ni watu ambao wamezoea zaidi kujaza uwanja ama kwenda uwanjani na sio kutizama kwenye TV. Kwa hivyo siku hii ya leo ni tofauti kidogo kwa sababu watalazimika kwenda kutizama mpira huu kwenye screen ambayo itafungwa hapo maeneo ya Coco Beach. Maoni ya wananchi wanasemaje kuhusiana na mechi ya leo? Mashabiki wanasemaje? Huyu anasema all the best my team, anasema na iwe heri kwenu leo inshallah. Huyu anasemaje? Huyu anasema kila la heri chama langu, we gonna make it today. Anasema huyu mkafungwa salama. Huyu ni Simba kweli huyu? Anasema mkafungwa salama, okay? Ni mawazo yake. Anasema all the best my team. Anasema Simba inabidi apatikane kocha wa maana kwa huyu jamaa, sidhani kama tutatoboa. Huyo shabiki anasema awa nimempikia mlenda ugali na samaki ale akafunge na kwa sisi safi kabisa. Anasema sijui kwa nini sina mzuka na timu yangu. Anasema ikawa heri mtuheshimishe tupate cha kuongea mitaani. Huyo ni shabiki anasema kila laheri mnyama, goli 5 naziona leo, kila laheri nyasi tunalitaka. Leo Jumapili, maombi fanyeni, acheni kuchukulia mambo kawaida, chezeni mpira wa maana, shindaneni mechi.
Okay, sawa. Hayo ni maoni ya shabiki. Anasema bora burudani imerejea kuliko ule mdundiko wa jana kudadadek. Okay, anasema na ikawa heri kwetu ishara. Anasema huyu mchezaji wetu hata akifunga tunaomba asimalize dakika 90. Tafadhali muwe mnamtoa tuone na wengine. Natanguliza zamani kwa mtakaye mkela. Anasema Pacome wetu na sisi. Hey. Anasema tukamalize game chap chap, ila naombeni nimuone Mohamed Bajaber chonde chonde hata dakika 45 tu, mtanikosha sana. Au ni mashabiki wakitoa maoni. Anasema leo mkipita nipo pale nimekaa. Bwana, hayo ni maoni kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia na mashabiki wengine pia wapo hapo wametoa maoni yao kuhusiana na mechi ya siku hii ya leo ya Simba Sport Club. Je, mnyama atakwenda kunguruma kwenye dimba la Benjamin William Mkapa? Hicho ni kitendawili, tusubiri kiteguliwe na majibu yatapatikana. Bwana, hii ni Hot Drop TV. Hakikisha unatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV kwenye Instagram Hot Drop TV, kwenye Twitter, Facebook na TikTok ni hivyo hivyo. Hivyo usikubali kupitwa. Hakikisha unajiunga na sisi ili kusudi uwe karibu zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Langu jina ni Aniset Saduka.